Katika hali isiyokuwa ya kawaida, wachezaji wa timu ya Yanga wa klabu ya soka ya Yanga hawajashiriki mazoezi ya asubuhi kwa mujibu wa ratiba ya kocha mkuu wa klabu hiyo George Lwandamina, kwa kile kilichodhaniwa kuwa ni mgomo baridi kutokana na kutokukamilika kwa baadhi ya mambo. Mwanamichezo wetu ametuandalia taarifa ifuatayo.
Channel 10 iliyofika katika uwanja wa Uhuru ili kupata picha za mazoezi ya klabu hiyo ilishuhudia wachezaji wakiwa wameketi katika vikundi vidogo vidogo, tena wakiwa wamevalia nguo zisizokuwa sare za michezo tofauti na ilivyozoeleka kila wawapo uwanjani ambapo hufanya mazoezi ya hapa na pale. Zaidi ya hapo, wachezaji hao walionekana kuanza kuondoka uwanjani hapo mmoja mmoja baada ya mwingine, huku wengine wakitumia magari binafsi, ikiwa hakuna hata mmoja aliyepanda basi la klabu hiyo kama ilivyozoeleka. Katika hatua nyingine, benchi la ufundi nalo likiongozwa na meneja wa klabu hiyo Hafidh Saleh, kocha mkuu George Lwandamina pamoja na wasaidizi wake nao walionekana wakiondoka uwanjani hapo. Ili kujua kiini cha sakata hilo, Channel 10 ilifika katika makao makuu ya klabu hiyo ambapo ilikutana na afisa habari wake Dismas Ten ambaye alikuwa na haya ya kueleza.
Leo asubuhi mazoezi ilikuwa yafanyike kwenye uwanja wa Uhuru kwa mujibu wa programu za mwalimu, lakini bahati mbaya hayajafanyika kwa sababu wakati timu inakwenda uwanjani na baadhi ya officials kulikuwa kuna taarifa nyingine kwenye club. Sasa bahati mbaya ni kwamba ilichelewa kuwafikia watu wa technical bench na watu ambao walikuwa wanaambatana na timu kwenye mazoezi. Kwa hiyo mazoezi hayakufanyika leo kwa sababu kuna jambo maalum ambalo uongozi unataka kukutana na wachezaji. Nadhani hiyo ndio sababu pekee ambayo imefanya mazoezi asubuhi yasifanyike, lakini programu itaendelea tena.
Nikiripoti michezo ni mimi mwanamichezo wako Emmanuel Mwakapotela, Channel 10, Dar es Salaam.